Nyota wanne wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inayonolewa na kocha mkuu Kim Poulsen raia wa Denmark pamoja na wazao wawili ambao ni Suleiman Matola na Juma Mgunda wamewekwa chini ya uangalizi maalum ili kuweza kurejea kwenye ubora wao. Juzi wakati Stars ikiendelea kufanya maandalizi yake kwa ajili ya mchezo wa kirafiki unaotambuliwa na FIFA dhidi ya Malawi unaotarajiwa kuchezwa Juni 13 uwanja wa Mkapa, nyota hao hakufanya mazoezi ya pamoja na timu. Ni Salum Abubakar kiungo wa Azam FC maarufu kama Sure Boy, Erasto Nyoni beki, John Bocco ambaye ni mshambuliaji na Mzamiru Yassin ambaye ni kiungo, na wote wawili ni wa Simba walikuwa wakitazama namna Poulsen akiwapa mbinu wachezaji wenzao katika viwanja vya JMK Park. Akizungumza, meneja wa Stars Nadir Haroub Cannavaro alisema kuwa wachezaji hao wapo kwenye uangalizi maalum kutokana na kusumbuliwa na maumivu madogo madogo. Amesema wachezaji hao hawajafanya mazoezi, wapo kwenye uangalizi maalum na hii inatokana na kuwa maumivu madogo madogo, lakini watarudi. Alisema pia tupo imara na tunaamini kwamba tutafanya vizuri, hivyo mashabiki waendelee kutupa sapoti, kwani kila kitu kinawezekana na wachezaji wanajua majukumu yao. Lakini taarifa nyingine, kiungo wa Azam FC Salum Abubakar maarufu kama Sure Boy anatajwa kuwa katika rada za mabosi wa Yanga, huku wenye mali nao wakihitaji huduma yake. Ikumbukwe kuwa msimu uliopita wa mwaka 2019-20 Yanga walikuwa na mpango wa kumsajili nyota huyu, ambapo ishu ilikuwa katika dau. Yanga wao waliweka dau la milioni 40, jambo ambalo liwafanya mabosi wa Azam FC wawaambie kwamba waongeze dau kwa kuwa Sure Boy ni nembo ya Azam FC, jambo lililokwamisha dili hilo. Kwa sasa mkataba wa nyota huyu ambaye yupo katika kambi ya timu ya taifa Taifa Stars unakaribia kumeguka, jambo ambalo linawapa nguvu Yanga kuipata saini yake. Hivi karibuni afisa habari wa Azam FC Thabiti Zakaria alisema kuwa ngumu kwa timu hapa Bongo kumchukua mchezaji ambaye anahitajika na Azam FC. Alisema kwetu sisi Azam FC kumchukua mchezaji tunayemtaka labda tuamue sisi, ila hakuna ambaye anaweza kushindana nasi kama biashara, sisi tunafanya mpaka tuamue wenyewe. Lakini taarifa nyingine, Gadiel Michael nyota wa kikosi cha Simba inaelezwa kuwa jina lake limewekwa kando kwa ajili ya msimu ujao wa mwaka 2020-2022. Nyota huyu ambaye ni beki wa kushoto aliibukia ndani ya Simba inayonolewa na kocha mkuu Didier Gomes akitokea klabu ya Yanga. Habari zinaelezwa kuwa kushindwa kufiti kikosi cha kwanza ni sababu inayofanya nyota huyu kupigiwa hesabu za kuachwa. Uwepo wa beki ambaye ni nahodha Mohamed Hussein maarufu kama Shabalala kuwa katika ubora ni sababu inayomfanya uongozi wa Simba kufikiria kumwacha. Kuhusu swala la usajili, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salum Abubakar maarufu kama Try Again amesema kuwa muda wa usajili bado ni mipango yote ipo kwa kocha. Kwa taarifa za kimichezo endelea kuitazama J19 TV, lakini kama bado hujasubscribe, subscribe kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo.